The environment.
Well, from that to rabbit farming now, where the demand for rabbit meat in the county has surged significantly, yet production still remains low. Why is this the case? The Rabbit Breeders Association of Kenya says that they're facing a severe shortage as more and more customers turn to white meat. Speaking at the Thika slaughterhouse, the association's chair, Peter Waiganjo, revealed that about 200 rabbits are slaughtered every Wednesday, far below the market demand, urging farmers to venture into the sector to tap the growing market.
Watu wamekubali kula nyama ya sungura, na kama wakati huu nyama zetu zote tunauza kwa supermarkets kama Naivas na mikahawa kadha wa kadha. Shida ile tulikuwa naye ni ya kwamba watu wengi hawakujua kufuga sungura, na sababu ilikuwa inaonekana ni kazi ya vijana. Tuliwapeleka kwa masomo, tukawafundisha kufuga sungura, tukaonyesha kujengea, sababu sungura inataka nyumba ambayo haina chafu yoyote, tunaita self cleaning cage, ndio inajisafisha, mkojo unaenda chini na droppings zote zinaenda chini.
Serikali ya Kiambu ilifanya kitu moja ya maana sana, kujenga hii kichinjio hapa ambayo inasaidia wakulima pahali wanaleta sungura, wakulima wa sungura wanaleta sungura zao baada ya kulisha.
Na ule mtu anataka kudhibitisha akuje hapa aone ikichinjwa ikiwa hai mpaka ikipakiwa kwa karatasi, na inakuwa ni kitu safi na ina madaktari wameiangalia.
Well, about the quality of rabbits there, that of course is in Thika town. Now, coffee farmers from Komothai factory in Kiambu County have reason to smile after a period of suspension. Now, the factory that is owned by Komothai